Mambo vipi mtazamaji wa The Daniel Podcast? Ebana, Ijumaa ya leo imekuwa kali kinoma noma kwa sababu kuna nyimbo kali 6 zimeachiwa kutoka kwenye kampuni ya Ziiki Media, na nyimbo hizo zimehusisha wasanii wakubwa of course, lakini pia baadhi yake zimetoka video na nyingine zimetoka audio. Sasa ngoja nikutajie hizi track ambazo zimeachiwa na Ziiki Media. Ya kwanza ni Zazazela ambayo yupo Rayvanny pamoja na Iyanya, lakini wakimshirikisha msanii mmoja anaitwa Zaba. Nyingine inaitwa Imali. Imali bana yupo Sarkodie, alafu kuna King D Music, lakini pia kuna Z Beats na nyingine kuna Wahala. Of course kama umepita katika page ya Instagram ya Nandy, huu utakuwa umeuona huu wimbo ambao unaitwa Wahala. So kuna Nandy, kuna Kanyisa, alafu kuna Z Beats pia. And then ngoma nyingine inaitwa Down, lakini hii imeimbwa na mtu mmoja tu ambaye anaitwa Chui Rayvanny. Na wimbo mwingine ni Let It Go ambayo ndani yake kuna King D Music, alafu pia kuna Nandy na kuna Z Beats. Na ya mwisho inaitwa Love Craze ambayo ndani yake kuna Yami, kuna Alexil, alafu kuna K Zaka. Yami ni mtoto wa Nandy kutokea katika lebo ya The African Princess. Lakini kwa sasa wacha tuangalie wimbo wa Zazazela ambao ndani yake kuna Rayvanny, kuna Iyanya, lakini pia kuna Zaba. Ni wimbo fulani ambao of course video ni kali, ni video ya kisasa, ni video fulani ambayo ukiangalia inavutia. Sasa kilichonipendeza au kilichonifurahisha zaidi ni story ambayo ipo katika hii video. Ndani ya hii video kwanza inaanza tu anaonekana mshikaji fulani hivi anapita kama vile ana sneak, anataka kwenda kwenye nyumba fulani ambayo ni kubwa of course, and it seems like party nzima ndio ilikuwa linafanyika humu, wasanii wale wakali na mabinti watamu watamu wazuri walikuwa hapo katika hiyo party. So mshikaji fulani mfupi sana kama Sele wa kwenye wimbo ule wa Mbosso ambao unaitwa Selemani hivyo hivyo. So mshikaji mmoja mfupi sana mweusi anaotea maeneo fulani. So akaonekana kwamba ameingia ndani na akaonekana ameingia kwenye chumba fulani. Alafu alivyotoka mule ametoka amekula miwani moja, miwani mbili nyeupe, alafu zimepandana yani. Lakini pia ametupia macheni na amevaa nguo fulani kali kinyama, then akawa ameingia na yeye kushiriki kucheza wimbo wa Zazazela. So it seems like jamaa alikuwa anataka kuotea kwenye lile party. Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya niwe interested na hii video ni kuhusiana na Zaba, jinsi alivyokuwa anapimwa pale. Anaonekana amesimama, alafu tena anakuja binti mmoja mkali sana kama fundi cherehani yani. Anakuja na mita yake, anakuja na tape yake pale ya kupimia, sijui anaita tape, sijui anaita nini, wenyewe wanafahamu wenye hizi kazi. So anakuja pale then anaanza kumpima, lakini the way jinsi anavyompima, anampima huku anamuonyesha maringo maringo fulani fulani, anakata mauno pale huku ngoma inaendelea, muziki kwa mbali. So yani imagine wewe ndio upo kwenye ile situation, wewe ndio umeenda kupimwa pale, unajisikiaje? Unaweza ukatamani usitoke kwa fundi cherehani, uendelee kukaa tu hapo hapo upimwe upimwe upimwe, alafu ukimaliza upimwe zaidi. So hayo ni matukio mawili kwenye huu wimbo wa Zazazela ambao yamenifurahisha. Kitu kingine ambacho naomba nikuachie wewe kama challenge ni kuniambia maana ya neno Zazazela. Tip moja ambayo mimi naweza kukupa ni kwamba Zazazela ni neno ambalo ni la Kizulu, South Africa. Sasa ukishajua maana ya Zazazela, niandikie hapo katika sehemu ya comment kwamba bana, Zazazela mimi nafikiri maana yake ni kitu fulani. Then utakuwa umetisha sana, lakini pia usiache kusubscribe, lakini pia kunicheck katika mitandao ya kijamii ya TikTok pamoja na Instagram katika jina hili hili la The Daniel Podcast.